Nataka tuone mechi nyingine watakuja Taifa, tunataka tuone mujae kama mlivyojaa jana kwenye mechi yetu ile tutakayocheza, ile mechi ya marudiano. Njoeni tena, kumbukeni mechi yenu mlikuwa mmefanya vitu vyote, mmechinja ng'ombe, mmefanya vurugu zote, mmekufa tano. Haya mechi ndio sio yenu na hamwezi kuingia uwanjani kwenda kufanya lolote pale. Mtakufa ngapi kama sio 10 mpwanyie? Wanayanga, tuendelee kutamba, tuwe na furaha. Kwenye daladala ukikuta shabiki anaongea ongea tu maneno anafoka foka sijui kitu gani, basi ujue huyo kolo. Kwa hiyo kolo mmoja wakiwa wengi ni kolos. Hi kolos.
Mtazamaji wa S500 TV, tupo na mchekeshaji, mshabiki wa klabu ya Young Africans ambaye kwa muda mrefu amekuwa akishabikia klabu ya Young Africans, na nikwambie tu leo tumekuja kufanya naye exclusive interview kujua mengi zaidi. Ni si mwingine ni Mboto Haji ambaye wengi wanamfahamu katika mambo mbalimbali ya komedi, lakini pia usisahau yeye ni mshabiki wa klabu ya Young Africans ambao jana wamempelekea mtu kipigo cha bao 5-1 katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, mnyama Simba akiloa na mvua katika mchezo huu ambao ulichezwa tarehe 5, mnyama akipotea bao 5 uwanja wa Benjamin William Mkapa. Bwana Mboto, kwanza mambo vipi bro?
Mimi niko poa, namshukuru sana Mungu. Namshukuru Mungu sana.
Bwana, kama unasema sauti imekauka hivi.
Ni lazima ikauke kwa sababu ya furaha. Na nina raha iliyopitiliza. Nina raha ambayo kama Doto Magari anavyosema, hapa ipo hapa.
Hapa?
Hapa ipo hapa. Na tunasema hapa ipo hapa.
Nini ile hivyo?
Kwa hiyo kwa kifupi tu ni kwamba tuna furaha sana sisi kama mashabiki wa Yanga. Matokeo yake unajikuta unashangilia mpaka sauti inakata. Usiku sauti iliondoka kabisa na imeanza kurudi rudi mida fulani hivi ya mchana mchana hivi.
Bwana Mboto, hujawahi kushangilia bao 5 tangu uzaliwe za Yanga kumfunga Simba.
Hapana, sikuwahi kushangilia goli 5, lakini huwa nashangilia tu kwa chapa tu. Huwa inatokeaga tunawachapa basi. Yeah.
Kwa hiyo ilikuwa ni mechi aina gani kwako wewe ulivyoitazama?
Ilikuwa mechi nzuri. Ilikuwa mechi ambayo Simba walijiaminisha. Wana kikosi kibovu, wana timu mbovu, lakini wao walijiaminisha kutokana na mvua. Wao wanajiaminisha na mvua na walikuwa wanakwenda kwa sababu ya mvua. Tumeambiwa kuna mvua, sasa nafikiri sasa hivi hata wakiiona mvua watakuwa wanaiogopa. Sasa hivi ikifikia hatua wakaiona tu mvua inanyesha namna hii, watakuwa ni waoga kuliko kawaida. Watakuwa wanaogopa kwa sababu mvua, unapopiga kelele mvua mvua, unategemea ni nini? Sasa hivi nafikiri hata tukiwauliza swali, mnaitaka mvua tena? Vipi mkikutana na Yanga mvua inyeshe? Sasa hivi naona kama sisi labda ndo tuna upepo nayo hiyo mvua
Mvua imehamia upande wa pili ndio mna upepo.
ya kwetu, kwa sababu aliyekuwa na uchawi wa mvua ni alikuwa mtu mmoja anapika pilau pale Kariakoo. Ushawahi kumuona? Unamfahamu?
Nani anapika pilau Kariakoo?
Zamani alikuwa anaitwa Bamchawi. Mzee Bamchawi. Yule mzee alikuwa ana uwezo wa kuileta mvua.
Mvua inashuka.
Sasa hivi hii mvua hii ina muda inapiga, alafu mvua ya kipindi hicho ilikuwa inanyesha kwenye eneo lile lile tu. Ushanielewa eh?
Mnataka nyie.
Linalotakiwa ni hilo hilo, mvua itanyesha hapo hapo. Lakini mvua Tabora ipo, Mbeya ipo, Sumbawanga ipo, Arusha ipo. Unakaje kupiga kelele kwamba mvua mvua? Ukiona mtu anapiga kelele ya mvua basi mzinifu huyo. Anapenda tu masuala ya kwenda kuzini basi apate muda wa kujamiana.
Bwana Mboto, wewe ulishuhudia mchezo. Simba walifeli sehemu gani? Wewe ni mtu wa boli, umetazama mpira dakika 90. Unafikiri Simba walifeli sehemu gani? Na maneno ambayo ulikuwa unapigia sana kelele kwamba ni mabovu, umeona ni sehemu gani ilikuwa imeharibika kwa upande wa Simba?
Simba kwanza imefeli kuamini kwamba kocha mbovu. Hilo la kwanza. Kocha wa Simba sio mbovu. Ni akili mbovu tu ya mashabiki kupiga piga kelele na viongozi ambao wasiojua mpira. Kingine, Simba
Robertinho ni mzima. Ana baya.
mimi kwangu hana mbambamba. Hana baya, yani ni kocha mzuri. Wanapiga kelele kuhusu Aishi Manula. Aishi Manula, Aishi Manula, Aishi Manula. Wao natakiwa kuulizwa mipira ilikuwa inakaa mbele?
Mpira ilikuwa ikai.
Haikai. Huwezi leo ukasema tu Aishi Manula sio kipa mzuri, ametuangusha, kuja tu leo kufanya nini?
Angeweza, isingefungwa Simba wangesemaje? Simba imezidiwa kimaarifa. Simba ilichanganywa. Simba walitegemea, kama umemsikia Shabalala anasema Simba tulijiandaa kwa kuamini Yanga wanatumia sana wings.
Pembeni
Watu wa pembeni wale kutumika sana kuja kuleta mipira. Matokeo yake hawakutumika wale kama wings. Wametumia viungo watano
kwenye game
kwenye game. Katikati pale wamemtumia Aziz Ki, Pacome, Maxi, Aucho, Mudathiri. Hawa watu walikuwa wanatembea pale katikati. Walikuwa na kazi ya kutembelea miradi. Kwamba wanaenda kwenye mradi huu, wanaangalia, wakitoka kwenye mradi huu wanaenda sijui Songa, sijui wakitoka huku wanarudi hapa, wanarudi Kinyerezi, sijui wanarudi wapi. Kama ulichunguza, beki ile namba 2 na namba 3 za Yanga zilikuwa hazikai nyuma, wale ndio walikuwa wana deal kama wings. Wakija huku wanakuja kwa msaada maalum tu wa kiserikali, wanakuja wanaangalia serikali imehitaji nini, kuja kuchukua vitu labda kupeleka kwa wananchi, wanachukua vitu kutoka kwa nani serikalini, wanavipeleka kwa wananchi. Walipokuwa wakifanya vile, ile ikawa imewapelekea mashabiki wa nani, wachezaji wa Simba kuchanganywa, kwa sababu back za Simba namba 2 na namba 3 zilishajipanga kwa kujiandaa kwamba Yanga wanatumia mfumo wa wings. Bahati nzuri au mbaya, Yanga hawakutumia wings. Yanga walitumia katikati, wakakamata katikati, alafu wakaachia mtu mmoja acheze.
atembee.
Walimwachia mtu wao, yani Simba walifeli, nani yule, kuna huyu ana panki hivi kama mcheza X. Ana way hivi.
Nani huyo mwenye wei?
Kongo yule Ngoma ana panki hivi kama mcheza X wa Urusi.
Fabrice Ngoma.
Yule alikuwa, kama ulichunguza, alikuwa akabwi. Na nafikiri kuna mashabiki wa Yanga pia ambao walikuwa labda wanalalamika Ngoma akabwi Ngoma. Kocha alimwacha yule, aliwaambia wale wachezaji wake kwamba msiwe mbali na huyu, ila msimkabe, msimuonyeshe au msiwaonyeshe hao kama huyu anatakiwa kukabwa. Hakikisheni mnakuwa naye mbali kidogo, lakini mkimzingatia. Wachezaji wa Simba wengine wote wamekabwa. Kwa hiyo wanaamini Ngoma ndio mchezaji ambaye yuko huru. Ukipeleka mpira kwa Ngoma dakika 2 umenyang'anywa. Pale Simba ndipo ilipofeli. Walitakiwa hawatakiwi kumwangalia tena yule. Yanga alikuwa anaangaliwa, Aziz Ki amekabwa, anapewa huyo huyo Aziz Ki. Akipewa Aziz Ki, Maxi Nzengeli wakamkaba watu watatu, akawa hatakiwi kuonekana, haonekani kabisa. Lakini kumbe wanajichanganya kwa sababu Maxi Nzengeli amekuwa kama Said Salim Bakhresa. Nafikiri unamfahamu Mzee Bakhresa.
Bakhresa.
Mwenye Azam TV, mwenye unga, sijui kuna nini, majuisi haya.
Kila kitu, kila kitu.
Mwenye vitu vingi, ana chapati, ana online TV na yeye, maana muda sio mrefu atazindua, maana mzee hataki kupitwa.
Na mainstream media.
Lakini ushawahi kuona sura yake, unaijua haswa, yani kwamba wakija wazee 10 hapa sasa hivi wakawekwa afu kama tuchagulie Bakhresa yuko hapo, unamjua?
Unaweza usimjue. Watu wengi hawatomjua.
Hawatomjua. Kwa hiyo Bakhresa haonekani mara nyingi, anakuja kuonekana sehemu ya kutoa misaada tu. Akienda kutoa msaada, kwa mfano anaenda msikitini anatoa msaada msikiti wa Mtoro, akimaliza kutoa msaada anaondoka zake. Ndio Maxi Nzengeli. Humuoni masaa yote, unakuja kumuona muda tu amefanya tukio, kapeleka misaada kwa watoto yatima, anarudi.
Kwenye tukio.
Sasa utakapokaa ukaanza kulalamika kwamba Aishi Manula hafai, sijui nani hafai, niambie Chama alikuwa anafanya nini?
Chama alipotea
Alipotea. Kwa hiyo asiangaliwe mnyonge nani atupiwe hizi lawama. Asiangaliwe Robertinho mnyonge, asiangaliwe sijui, lakini tukizungumza kishabiki Simba nzima haifai, mbovu kishabiki.
kishabiki. Lakini kimpira
Lakini mpira, na tukataka tuuzungumze mpira haswa, Simba sio haifai. Yanga waliwawinu wale, walikuwa wanacheza na njia zao, walikuwa wanaangalia nani atakwenda hivi, atakwenda huyu, atakwenda huyu. Ametoka Kibu Dennis.
Wanamuita mkandaji.
Niliwahi na mimi niliwahi kuzungumza na wewe kama sikosei. Kama sio wewe kuna mtu nilizungumza naye kati yenu. Niliwahi kuambiwa Kibu Dennis ni mchezaji anazomewa sana, sijui anafanya. Nikasema hapana, mashabiki wa Simba wanapapara tu. Wanafanya papara ambayo haina macho wala miguu. Unapomlalamikia Kibu Dennis, Kibu Dennis asitumike. Kibu Dennis akili ya kusema kwamba anafunga goli pale, hana hiyo akili. Sawa eh? Kibu Dennis ana akili, ana nguvu. Yule mpira nguvu unajua. Umeelewa vizuri eh? Kama ana nguvu nyingi, Simba inatakiwa kumtumia yule kwa nguvu zake zile zile. Ni mtu ambaye hachoki, ni mtu ambaye anapambana. Hivyo, yani huna sababu ya kukaa kuanza kulalamika. Na matusi nilitukanwa.
Nusu tukana.
Hajui mpira, afanye hiki. Leo Kibu anatoka, mashabiki wa Simba ndo wanalalamika.
Kwa nini Kibu atoke?
Okay, kwa nini atoke? Ni upumbavu tu. Kwa hiyo Simba ilizidiwa kwenye maeneo hayo, hakuna wa kumlaumu. Wasimlaumu huyo. Kama wanataka kumlaumu Manula, wamlaumu na Chama pia. Kama wanataka kumlaumu nani, watu ambao nilikuwa nawaona wanapambana kwa jasho ni watu wawili. Nilimuona Mohamed Hussein Tshabalala, nilimuona beki wa kulia Shomari mdogo wangu Kapombe.
Watu wanatuma lawama nyingi sana kwa Che Malone Fondoh. Wanamuita ukuta wa Yeriko.
Ukuta
Wa Yeriko.
Yeriko Nyerere au Yeriko nani?
Yeriko, ule ukuta wa Babeli, unajua ukuta wa Babeli ule.
Ndio ule.
Ule Che Malone Fondoh.
Alikaa mpaka akawa anamlaumu nani, maskini ya Mungu anamlaumu Manula pale. Au wewe ukuona shehe wangu? Goli la 4 nafikiri kama ukiitazama vizuri, yeye alionekana anamsisitiza kabisa Manula. Sema tu kwa sababu tulikuwa tumuoni, alikuwa amepigwa kwa huku, alitumika kamera ambayo inaonyesha kutokea kwenye goli la kaskazini kwenda kusini. Kwa hiyo alipigwa kwenye kichogo, nafikiri pale alikuwa anatoa matusi ya nguoni kwa Aishi Manula. Yaani kwa sababu Chameloni sijui nani yule alikuwa anatoa matusi ambayo unaona kabisa ni matusi ambayo Manula anayapokea, anaona kabisa kwamba sasa hapa anatukanwa, lakini Manula hana sababu, hakuna cha ukuta wala cha nini. Timu nzima ya Simba watu wanaotakiwa kubaki ni Mohamed Hussein Tshabalala na Kapombe. Hawa wengine simamisha kwanza, wajadili, alafu ikiwezekana fukuza baadhi.
Hadi Jean Otos Baleke.
Nani?
Jean Otos Baleke.
Ovyo. Mchezaji hata akiliana. Yule wameenda kumchukua mchezaji alikuwa yule zamani, kama uliwahi kuona ile nyimbo ya Koffi Olomide inaitwa Lwa. Ndombolo, Ndombola, Ndombolo. Ndio yule alikuwa anageuka anacheza kama anageuka hivi yule. Yule ndio alikuwa stage show wa Koffi zamani. Alikuwa yeye, alikuwa mtu mmoja anaitwa Suzuki, kulikuwa na mtu anaitwa mdogo wake Alan Mpela yule. Anaitwa nani Mpela sijui. Jean Mpela sijui, Jean Mpela sijui. Alikuwa anachezea pale kwa Koffi Olomide kama dancer. Na yule naye alikuwa sehemu ya madensa. Kwa hiyo yule na Super Nyamwela na mdogo wangu mmoja yuko Twanga Pepeta anaitwa Mapande. Hawa ndio watu ambao wanastahili kukaa kwenye bendi moja. Ni madensa na wanaweza kucheza vizuri, wana uwezo wa kushambulia jukwaa. Baleke sio mchezaji wa kusema kwamba anaweza eti acheze hivi. Ni densa. Alikuwepo kwa Koffi na ushahidi wa picha ninaweza nikautafuta na nikawaonyesha. Watafute nyimbo inaitwa Lwa ya Koffi Olomide. Hata Miko pia alishiriki. Miko usisevwe kobonge salalie, Miko eza maua kobonge salale, nako kufa nanka. Yule Baleke alikuwemo bendi ya Koffi.
Kwenye bendi.
Sasa ukishaona mtu mpaka anashiriki kwenye bendi ya Koffi, Simba walipoona kwamba wakimuona Koffi Olomide anavyoperform wanaamini kwamba kila aliyekuwepo kwa Koffi anaweza kufanya chochote. Aliyekuwepo kwa Koffi ana uwezo wa kuimba, kurap na kufanya vitu vingine ikiwemo kucheza muziki, lakini sio kucheza mpira. Baleke ni dancer. Nani asiyejua? Baleke
Ni dancer.
dancer wa Koffi Mopao Charles Anton Olomide. Huku walikomleta ni mtu tu amekuja anakutana nazo tu njiani. Hata mimi ile mipira mingine ukiniletea mpira umekaa huu hapa huu, mimi na score tu. Kwa hiyo Baleke sio mchezaji, ni dancer wa Koffi Charles Anton Olomide Mopao Mokonzi Papa Fololo Mukulukulu. Ndugu yake na Kukumbwe Ngwazabanga. Bala. Sasa huyo hana lolote, hana akili wala nini. Watu wawili ambao mwishoni uliwaona wanalia, wale ndio Simba. Haya majitu mengine hata kulia ya kulia ndio kwanza yanashangilia. Yani kwanza kuna muda Baleke nilimwona anafanya hivi. Yaani kuna muda nilimwona sawa sawa.
Sasa
Pale Manula ana nafuu kiasi. Magoli waliofungwa hata angekaa kipa wa
Onana wa Maniu.
acha huyo Onana, jina hilo hilo bado linaonekana Onana tu, maonana hayo. Kuna kipa nani mchezaji kipa huyu alikuwaga
Timu gani ya nje?
anaitwa Mikonomia wa Ujerumani
Okay. Manuel Neuer.
kabla ya Neuer. Okay, tutamweka huyo huyo Oliver Kahn.
Bakani.
Hata angekaa Oliver Kahn, yani hapa Oliver Kahn hapa kae Neuer sijui. Wakae wote wawili goli moja. Yale magoli ilikuwa wanafungwa.
Aishi Manula katika watu hawastahili. Nikikusikia unamlaumu Aishi Manula na kukamata na kufungulia mashtaka, wewe ni mhujumu uchumi.
Kuna siku tulipiga story ukaniambia kisasi ni haki. Ukanitajia ukaniambia bwana, yani msimu huu Yanga mnataka mlipe visasi. Mmelipa kisasi kwa Elmereki, si mmelipa visasi kwa timu mbalimbali. Msimu uliopita mmefanya hivyo. Na pia msimu huu mmelipa kisasi kwa Simba Sports Club. Unafikiri itakuwa ni mwendelezo? Bado EF
Sisi kwanza watu tunaostahili kukaa nao meza moja na kujadili sasa hivi ni EF peke yake. Ndio watu ambao tunaweza tukakaa kwenye vikao vya familia EF, tunaweza tukamwita njoo hapa jadili ya turubai tunachukua wapi, labda kitu gani tunachukua wapi, mbao tunaweka wapi, sijui kitu gani, sanda tunachukua wapi. EF anastahili kuja kukaa kwenye vikao vya familia.
meza moja na Yanga.
Anaweza akakaa meza moja kama familia tukazungumza, kwa sababu ndio anaonekana mkubwa mwenzetu. Hawa wengine wote sukuma kule.
Lakini EF anasema kwamba mmepiga bomu Montreal. Au ujiona walivyo tweet EF wenyewe Football Club. Yanga mmepiga bomu Montreal.
Ambako kwa Simba. Si ndio hao Simba walikuwa wanalalamika Yanga kumfunga nani? JKT Tanzania,
Si
KMC. Si ndio hao Simba nao walikuwa wanalalamika. Kwa hiyo hayo ni maneno tu. EF nitashangaa sana kusema kwamba wao waanze maneno maneno, kwa sababu sio wazalamu wenzangu, yani sio wa ukae kumwetu wale. Wale ni Wanyakyusa. Nitashangaa sana Mnyakyusa kuanza kuwa na maneno maneno ya namna hii, ni uongo. Kwa kifupi tu, Yanga tumejipanga, mwaka huu wataisoma. Simba ana mechi na Namungo tarehe 9 nafikiri.
9 ndio.
Anacheza na Namungo ambayo sio mbali, leo tarehe 6.
Leo tarehe 6 ni siku mbili mbele, tatu.
Simba anacheza na Namungo. Namungo sio timu nzuri, ni timu mbovu, itafungwa tu.
Yaani nyinyi mpata tabu kumfunga Namungo.
Sisi huwa tunapata tabu sana Namungo kumfunga kwa sababu unajua ukiwa unataka kuingia pale Lindi kuna mambo mengi, tunapitishwa huku Somanga, kuna mambo kidogo tunafanyiwaga, tunachotwaga unyayo.
Bwana Mboto, ulimshuhudia Luis Jose Miquissone. Bado aendelee kumpa nafasi au umuoneshe mlango wa kutokea?
Katika watu unatakiwa uwafukuze. Yaani uongozi wa Simba unatakiwa kuwafukuza. Kwa sababu hapo hadi viongozi wa Simba wanatakiwa kufukuzwa. Tuanze na wachezaji. Miongoni mwa wachezaji wanatakiwa kufukuzwa tena na kuwatukania wazazi wao. Yaani wakati unamfukuza unampiga mbao wa mgongo alafu unamtusi wa mzazi wake. Miquissone anahusika. Chama asifukuzwe kwa sababu Chama mara nyingi tukichezaga nao huwa Chama anawashambulia. Mipira ya kwenda mbele Chama anarudishaga nyuma. Kwa sababu haoni mbele cha kwenda kukifanya. Chama huwa anarudishaga nyuma. Yule Rasta, zamani kulikuwa na mchezo unaitwa Biko. Mr. Bingo. Alikuwa na mwanya hivi Mr. Bingo, unaijua ile mchezo wa bahati nasibu? Bingo yupo anatokea Kongo naye. Ushamkumbuka eh? Anaitwa nani huyu? Ana sifa sifa hizi.
Unataka kumpe jina gani? Ndo nani sasa unataka kumpe hilo jina?
Yule beki namba 5 wao Makolo anaitwa nani?
Eno Kinonga.
Yule Mr. Bingo.
Muta Varane au Baka.
Mr. Bingo. Bingo. Ulimuona jana baada ya mechi alitoka akaenda akamfuata Gamondi, sasa tunafanyaje mzee? Tunafanyaje baba? Gamondi akamwambia subiri, bado nina vijana huko. Nina afisa wa jeshi la KMKM, nina Freddy, nina Jobu, nina Bakari Nondo. Baka subiri tutajadili. Baka akamkamata mzee, kama nilipata kuiona hiyo video. Alimvuta akawa anambembeleza pale, kuna maneno alikuwa anamuelezea mzee, koma sava sava bies wiki toko na ngai nini nini. Gamondi akawa anawaita wakina Max Nzengeli, anasemaje? Kina Max unajua ndo alimuuza. Kwa sababu maneno aliyokuwa anazungumza ni maneno ya kuomba. Kwa hiyo akawa anamwambia Max Nzengeli, toke na toleka nayo na papa oyo pasi nyo ya timu te kukuja kuchezea manani, kucheza maiyo mayanga manani. Max Nzengeli akawa akitoa huku maneno ya huku anayabadilisha. Max sinaye ampendi yule. Anachukiaga. Max akatoka anasema katika timu ambazo hatamani kuzichezea Yanga haipendi. Gamondi anasema ndio huyu mbwa anasema hivi. Mwambie atakoma, na huyu anarudisha huko anamwambia atakutafuta. Tole biso nayo ya biso na biso. Sisi kwa sisi.
Uliona ile ambayo Robertinho alimfuata Gamondi?
Alienda kumwambia nini?
Kuna mchezo unaendelea mpaka kocha Gamondi akapaniki.
Yule mzee kupaniki ni jadi yake, kwa sababu kwanza yule mzee kihistoria aliwahi kuuaga uchizi.
Yule Robertinho.
Amekuja kuwapa ladha ya goli 5. Wakati wa Nabi miaka yake hamjawahi kupata hizo magoli mengi kiasi hiko. Unafikiri Gamondi moto wake unaweza ukauelezeaje?
Gamondi amewapelekea watu moto. Maana yake kumpelekea mtu moto hii. Ukisikia amepelekewa moto ndo hii. Kwa hiyo Gamondi ni kocha bro. Gamondi ndio kocha pekee aliyekuja Tanzania, alipoingia tu akaungana na mfumo moja kwa moja. Makocha wengi wanaokujaga Yanga watasumbuliwa mwaka, atapewa muda sijui nini.
Kwa muda.
Yeye huyu mzee alipoingia kaunga. Huyo mzee ameshafanya kazi South Africa.